Ladies and gentlemen, tumekuwa tukisema kutoka kwa hichi kituo kwamba kitu ambacho President Ruto kama anataka kuweza kuleta taifa la Kenya pamoja na paswa kufanya ni kudissolve the entire cabinet secretaries. And today on Thursday, date 11th of July 2024, President Ruto dissolved the entire cabinet secretaries except the Deputy President Rigathi Gachagua and the Prime Cabinet Secretary Honorable Musalia Mudavadi.
Given to me by Article 1521 and 1525B of the Constitution and Sections 130, Sections 12 of the Office of the Attorney General's Act, decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and Attorney General of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya, except the Prime Cabinet Secretary and Cabinet Secretary for Secretary and Secretary for and Cabinet Secretary for Foreign Affairs and Diaspora Affairs. And of course, the office of the Deputy President is not affected in any way.
Unajua, nimeweza kuona wengi wakimpea congratulation, wengi wakisema kwamba President Ruto is the first president in Kenya to dissolve the entire cabinet secretaries. No, President Ruto is the second president in Kenya to dissolve the entire cabinet secretary because 2005, was it 2005 or 4? Former President Mwai Kibaki also dissolved the entire cabinet ministry because of the referendum of 2000 and I think it was 2004 and 5, banana and chungwa.
Accordingly, in accordance with the powers conferred upon me under the Constitution of Kenya, I have directed that the offices of all ministers and all assistant ministers become vacant. Consequently, the occupants of the said offices cease to hold their respective offices with the immediate effect. A reconstituted government will be in place within 2 weeks.
As we speak, ladies and gentlemen, wale sasa macabinet secretary wenye walikuwa wanajipiga kifua, wengine wanavaa saa ya milioni 2, the likes of Kipchumba Murkomen, wote wameenda nyumbani. Kithure Kindiki wameenda nyumbani. And I've seen some comments, Kenyans trying kuambia President Ruto kwamba kama anataka kuweza kuliokoa ili taifa la Kenya, aangalie cabinet secretaries wapya awalete kwenye serikali hii yake ya Kenya Kwanza, asije akarecycle wale ambao ameweza kuwafuta kazi, kwa sababu endapo tena ataweza kuwarudisha wale wa nyuma, ni kana kwamba anarudisha ile serikali ambayo ilikuwa mamlakani. Wakenya wameweza kumwambia vizuri, kama unataka ile taifa la Kenya liweza kusonga kwa sauti moja, go uweze kukaa chini, angalia wale mawaziri ambao watakusaidia. Now the likes of Kipchumba Murkomen na saa zake za milioni 2, Kithure Kindiki, Davis Chirchir wameenda nyumbani, akina Aisha Jumwa. But ladies and gentlemen, katika kituo hichi tuliweza kusema kwamba tunazungumza mambo jinsi ambavyo yalivyo. Ni kitu gani hichi ambacho kiliweza kumfanya President Ruto kuamua kwamba lazima aweze kuvunjilia mbali baraza lake la mawaziri? Hicho ndicho ninaomba tuweze kukiangazia. Lakini kabla ya hapo, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, kama unatupata kwa mara ya kwanza, chukua tu sekunde yako moja mbili, alafu piga subscription. Ukishapiga subscription, chukua sekunde nyingine ubonyeze kengele. Kutoka hapo utakuwa umejiandikisha kama mwanafamilia wa Kenyan Media. Tuambie eneo ambalo ulipo. Ladies and gentlemen, Sababu ya kwanza ambayo imeweza kumfanya President Ruto kuvunjilia mbali baraza lake la mawaziri ni kuweza kupunguza hasira za vijana wa Gen Z. President Ruto now he has managed to counter, he has managed at least to counter the anger of Gen Z. Because as we speak, you know I can't lie. On Tuesday, vijana hawa walikuwa wamepanga sasa kurejea barabarani. Kwa sababu gani? Serikali ilikuwa imeamua kuitisha mazungumzo. And these Gen Zs waliweza kusema kwamba hawataki mazungumzo, kitu ambacho wanataka ni actions, vitendo. Na President Ruto akaweza kuangalia, akaona ili kuweza kusimamisha haya maandamano kidogo ni kufutilia mbali baraza la mawaziri. As we speak, amefutilia mbali, na nia yake ilikuwa ni aweze kupunguza hizi hasira ambazo vijana wa Gen Z wako nazo, because most of these cabinet secretaries, the likes of Kithure Kindiki, the likes of this defense minister, this former defense minister Aden Duale, walikuwa wanaongea vibaya mpaka vijana wa Gen Z wanakasirika. So kipindi ambapo wameweza kusikia kwamba wote wameenda nyumbani, wamefurahia. Sababu ya pili ambayo iliweza kumfanya President Ruto kudissolve the entire cabinet ministries ni kuweza kuwa convince vijana wa Gen Z kwamba he do listens, because vijana hawa kipindi ambapo wamekuwa wakiandaa maandamano pamoja na kuweza kuandaa mikutano yao upande wa Twitter, wamekuwa wakisema kwamba the president do assumes, wana assume hataki kuwasikiliza wananchi. So President Ruto alikuwa anajaribu kuwaambia wananchi na wa vijana wa Gen Z kwamba I do listen. Mliweza kuagiza na kuweza kuomba kwamba I dissolve the entire cabinet ministry, na I've done that and I'm ready to do anything that you tell me. Tumeweza kuelewana mpaka hiyo sababu ya pili. Sababu ya tatu ambayo iliweza kumfanya kuweza kufutilia mbali the entire cabinet ministry, it's because of incompetency. Most of these cabinet ministers, they did not know any much about their ministries. Kuna kipindi ambapo President Ruto alikuwa upande wa State House aliweza kusema hivi, eti most of you ninajua mengi kushinda wizara zenu. So President Ruto aliweza kuambia wananchi kwamba hata kana kwamba niliweza kuwachagua hawa, hawakukuwa wanajua kazi. Kwa hivyo kitu cha pili, cha tatu, ameweza kuondoa incompetency. Ameweza kuwaondoa wale wote wenye hawakukuwa wanajua kazi. Sasa anataka kuweza kuwaleta wale ambao watakuwa wanajua kazi. Sababu namba 4, ladies and gentlemen, yenye iliweza kumfanya President Ruto kufutilia mbali the entire cabinet ministries, it's because of corruption. Wananchi, vijana wa Gen Z, akina mama zetu na baba zetu wamekuwa wakimuomba President Ruto, tunataka uweze kumaliza corruption, ndiposa tuweze kuamini kwamba upo tayari kuweza kulifanyia taifa letu la Kenya kazi, na ili tuweze kuamini kwamba upo tayari kuweza kuliendeza ili taifa la Kenya kwenda mbele, anza kuwafuta kazi wale ambao wamewahi husika kwenye corruption. Linturi corruption, Kipchumba Murkomen corruption, Aisha Jumwa corruption. So President Ruto aliweza kuwafuta kazi mawaziri hawa kwa sababu ya ufisadi. Na sababu ya mwisho ambayo iliweza kufanya President Ruto kuweza kuwafuta hawa cabinet secretaries kazi, ukiweza kuangalia sasa hivi the entire country united together and started chanting against President Ruto. Wakenya wote waliweza kukuja pamoja, wakaungana pamoja, wakaanza kuimba wimbo moja, Ruto must go. Na President Ruto akaweza kupiga hesabu, akaona nitafanyaje ili niweze kuteka nyoyo za Wakenya, ili niweze kuteka nyoyo za wananchi, ili niweze kurejesha ule umaarufu wa kipindi cha kampeni, ni kuweza kuwafuta mawaziri wote kazi, waende nyumbani except Kithure, except Rigathi Gachagua and the Prime Cabinet Secretary. I've seen most of the people congratulating him, and this is what President Ruto wanted, ili kuweza kuregain na kuweza kuretain ile respect ambayo alikuwa amepewa 2022, sio 2023, 2022. Kwa hivyo akaamua kuwafuta kazi wale wote ambao alikuwa amewapea. Kumbuka kwamba President Ruto hakukuwa amechagua technocrat, hakukuwa amechagua wale ambao wanajua kufanya kazi, bali alikuwa amewapea wandani wake wale ambao waliweza kumsaidia kupiga kampeni, akaweza kuwapea ministries. I don't know what is your take, ladies and gentlemen. Unachukuliaje hii hatua ya Rais William Ruto kufutilia mbali baraza lake la mawaziri? Je, umeweza kufurahia ama bado hajaweza kufanya chochote? Amefanya kazi ama bado hajaweza kufanya? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. God bless you. Let's meet to the next video.